Tumeleta mradi huu kwa nchi nzima. Tumetenga bilioni 103.8 kupeleka umeme maeneo ya pembezoni mwa majiji na mitaa pamoja na mikoa. Tuleteeni taarifa mnajenga wapi. Tuleteeni taarifa mahitaji yenu, tutawasambazia umeme kwa gharama ya 27,000.
Ni kauli ya Dr. Kalemani, waziri wa nishati, ambaye akiwa jijini Arusha amewatoa wasiwasi wakazi waishio maeneo ya pembezoni mwa jiji hilo kwa kusema kwa sasa wananchi wana kazi mbili tu ambazo ni kulipia gharama za kuunganishwa umeme na kutandaza nyaya katika nyumba zao.
Niwaombe sana sasa, nguzo sio jukumu la mteja. Nguzo serikali imeshagharamia, imeshawapa TANESCO, imeshawapa REA, imeshawapa kandarasi pesa kununua nguzo na vifaa vyake. Wewe kazi yako ni wiring na kulipia 27,000. Wataalamu wetu wanalo jukumu la kutafuta nguzo, sio wewe. Wana jukumu la kutafuta waya, sio wewe mteja. Wana jukumu la kutafuta transformer, sio wewe, wala mita hujui inakonunuliwa. Kwa nini mradi ukifika, fanyeni wiring, lipieni basi, dai chenu.
Kauli hii ya waziri imekuja baada ya baadhi ya wakazi wa maeneo hayo kutoa kilio mbele ya Dr. Kalemani alipokuwa katika ziara ya ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi wa mradi huo.
Yaani ni sina nguzo mahali nguzo ipo.
Kuingizia umeme. Nguzo nimeshatoa jamani.
Na balozi alishaenda TANESCO, tukaambiwa kwamba watakuja kwa ajili ya survey upande huu watoto wenye maduka hapa kwa ajili ya ishu ya umeme. Tukaambiwa kwamba tuandike barua ya kwamba tutapeleka nakala kwa mkuu wa mkoa.
27,000 kwa kweli ni neema ya pekee. Kwa hiyo itamfanya hata yule mtu wa kiwango cha chini kabisa, kipato cha chini, atamudu kuweka, na ni manufaa kwa kweli. Kama mnavyojua, umeme ni nishati ambayo ni rahisi sana, matumizi yake ni mengi, wanafunzi watasoma kwa uhuru. Taa ya umeme kwa kweli huwezi kufananisha na kibatari.
Kutoka jijini Arusha, Doto Kadoshi, ATV saa 1.